Talk means All Times Outreach and Training Church. Church. Church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Wahubiri wanaobeza kunena kwa lugha wanasema ni Wapentekoste, lakini wanabeza kunena kwa lugha. Nionye, hakuna mambo ambayo yanaleta kanisa leo kuvurugika kama watumishi wa Mungu wanabeza matukufu ya Mungu, kwamba kunena kwa lugha ni uzungu, ni mambo, ni wehu, ni mambo ambayo yanatokana na wazungu. Mungu anatumia akili. Nataka niwaambieni kwamba huo ni upotoshaji wa neno la Mungu. Kama kuna mambo ambayo tunapaswa kuyajua, kama kuna mambo ambayo tunapaswa kuyapa kipaumbele sisi tunaosema tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu, ni kunena kwa lugha. Tunaona kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2, kuanzia ule mstari wa kwanza, walikuwepo wote mahali pamoja, kukaja ghafla kutoka wapi? Mbinguni, uvumi kama uvumi na upepo wa kasi ukienda kwa nguvu, ukaijaza nyumba waliokuwemo wote, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kufanya nini? Kutamka. Na wengine wakasikia wakinena kwa lugha zao za asili, hali ya kuwa wale wanaonena kwa lugha wanarega kwa lugha nyingine. Na hapo ndipo Pentekoste wetu umeanzia. Kwa hauwezi ukasema mimi ni Mpentekoste alafu ukakana kunena kwa lugha. Huo ni upotoshaji wa neno la Mungu. Kama kuna mambo kanisa linavurugikiwa, unatakiwa useti tena maindi yako. Inawezekana una shida kubwa sana kwenye ufahamu wako, kisaikolojia haupo sawa. Mtu yoyote anayesema hakuna kunena kwa lugha, kunena kwa lugha ni uzushi, ni mambo ya kizungu, hayuko sawa. Alafu huko anajiita Mpentekoste, hayuko sawa. Nitakusomea neno la Mungu, tujifunze kwa pamoja, wewe ambaye unataka kujifunza. Wakorintho wa kwanza sura ya 14, angalia mstari wa kwanza hadi wa pili. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unaona, huyu mtu ananena kwa lugha, hasemi na watu, anasema na Mungu. Kwa hiyo kunena kwa lugha kupo. Tunapaswa kuonya, mtu hawezi kunena kwa lugha wakati ana dhambi, hajaokolewa, nafsi yake bado iko kifungoni, bado ana wingi wa tamaa za mwili. Mateso hayo yanaonyesha huyu sio roho wa Mungu, kama bado mtu yuko kwenye kifungo cha dhambi. Tunapaswa kuendelea kukemea vizuri zaidi na kuwafundisha watu kwamba huyo sio Roho Mtakatifu ambaye atakaa ndani yako wakati bado unanena, bado unaongea matusi, bado unanena, bado una tamaa za mwili, unanena, bado una mambo ambayo ni ufisadi mtupu. Hapo tuonye, tuambie watu Roho Mtakatifu yukoje na mapepo yakoje. Lakini tutakapofuta kabisa kwamba hakuna kunena kwa lugha ni uzungu, hayo mambo yatatugharimu sana. Kanisa linapotezwa na wahubiri hawa ambao wanasema hakuna kabisa kunena kwa lugha. Nimechukizwa, ni tendo ambalo ni makufuru. Kama kuna makufuru ni pale utakaposema hakuna kunena kwa lugha. Lugha gani hiyo mtu ananena wakati ana hivi na hivi, hata mapepo ananena? Ni kweli, onya kwa habari ya mtu anayenena kwa lugha isiyo ya Mungu, lakini tuna uhakika kwamba kuna kunena kwa lugha. Tena mimi ninayekwambia, kwa neema ya Mungu nimepewa hata kufasiri. Mimi ukinena kwa lugha, Mungu akipenda ananifasiria kabisa hapo unanena kitu gani. Sasa leo unaponiambia kwamba hakuna kunena kwa lugha, nashangaa. Kwa nini kuna kufasiri? Ili uweze kujua hii lugha ni ya nani.
Kwa nini kuna kupambanua roho? Karama ya kupambanua roho ili uweze kujua huyu anayenena humu ndani ni nani, ni Mungu au ni shetani, ili asaidiwe mtu. Lakini ukifuta kabisa, hakuna kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni ujinga. Kunena kwa lugha ni kufuata wazungu. Hata Upentekoste hujui maana yake. Hujui maana yake. Wewe hata Upentekoste hujui maana yake. Angalia mstari wa 4 hapo, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa. Anayenena kwa lugha anajenga nafsi yake. Kama kuna mambo ambayo tunapaswa kuyapa kipaumbele ni kunena sana kwa lugha. Kama kuna mambo sio ya kupuuzwa duniani leo ni kunena kwa lugha. Kama kuna mambo ambayo ni ya muhimu kwa mwanadamu anayesema ni mtumishi wa Mungu, ni Mpentekoste, ni kunena kwa lugha. Angalia ule mstari wa 13 hapo chini. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha aombe apewe nini? Kufasiri. Ambapo nimekwambia mimi karama hii ya kutafsiri lugha ninayo, na inasaidia kujua hili lugha gani nao neno. Sasa mwingine atanena kwa nafsi yake, mwingine atanena kwa kuwa ni Mungu ananena, Roho Mtakatifu, mwingine atanena kwa kuwa ni mapepo yamemjaa neno. Na hizi karama zipo ili tumsaidie huyu mnenaji kwa lugha. Lakini ukifuta hakuna kunena kwa lugha kabisa leo, ukawafundisha watu hivyo, wewe sio Mpentekoste. Huwezi ukasema huko kwenye Agano Jipya ukakataa yaliyomo kwenye Agano Jipya. Nimeona watu wanasema hakuna mitume, hakuna manabii. Pentekoste anahudumu, hakuna mitume leo. Mpentekoste unafundisha kwamba hakuna manabii leo, hakuna mitume leo. Tuseme hivi, mitume na manabii wa uongo ni wengi. Hata kipindi cha Agano la Kale, Eliya anasema alikuwa peke yake, manabii wa uongo wa Baali 400, 400, nabii wa Mungu mmoja. Ndivyo ilivyo hata leo. Tuseme kuna manabii wengi wa uongo, mitume wengi ni wa uongo. Ukifuta kabisa hakuna manabii, umefuta Agano Jipya lote. Nakwambia kama kuna mambo ambayo tunachanganyikiwa ni pale tunaposema hakuna manabii leo. Sasa kama hakuna manabii leo, hakuna Agano Jipya. Maana Agano Jipya ndio linawatambua manabii katika kitabu hiki cha Waefeso, Waefeso 4:12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. 11. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sasa wewe ni mchungaji, unakataa manabii, wakati manabii, wachungaji, mitume wote wako hapa. Umepataje uchungaji kama hakuna utume? Usifute neno la Mungu, usiwadanganye wasiosoma neno. Rudi kwenye neno, fundisha watu, onya watu neno. Waambie watu mitume wa uongo ni wengi sana. Sikubaliani na mitume wanaouza mafuta, wanaouza chumvi, wanaouza vitambaa, wahuni hawa. Wanakwambia kanyaga mafuta, wahuni wote hawa. Hawa wanaoshuka kuzimu kila usiku tunawaona sana. Hawa ndo wahuni wenyewe, wana mikataba ya ovyo, wanataka pesa kwa watu, ndo wahovyo. Lakini kuna mitume wa kweli, tuwaambie watu. Mimi sio mtume, lakini kuna mitume wa kweli, tuwaambie watu. Mimi sio nabii, lakini kuna manabii wa kweli, tuwaambie watu. Lakini ukisema leo hakuna manabii kabisa, kama kuna laana mbaya katika kanisa la Kipentekoste ni laana ya kufuta mitume na manabii. Hiyo ni laana inatafuna kanisa. Nafikiri ndio sasa unaona kanisa la leo, walio akiinuka mtu akaanza kunena karama ya kinabii kaanza kufanya kazi, anataka kuonya, tayari mchungaji anamzima fye, sitaki kusikia hayo, ni mapepo. Hazilelewi karama hizi za kinabii, huduma za kinabii.
Hazilelewi. Zikianza tu kuonekana ni mapepo. Matokeo yake sasa Mungu ana watu wenye nguvu, wenye nyuso ngumu. Ndio utasikia kanisa lote limekufa ili limeoza. Mwingine, oh, kanisa letu halijafa. Kanisa lote limekufa. TAG imekufa. TAG haijafa. Sisi bado tupo hai. Unajua matokeo yake ni nini? Ni kwamba hao ambao unawasikia wanaongea haya maneno, kwanza kabla ya hayo wameua sana manabii, wameua sana manabii. Anapoinuka nabii kanisani kwake akaonya, anaambiwa ni mapepo. Akiinuka mwenye karama ya kinabii akianza tu kunena ikaonekana huyo anauawa hapo hapo, ni mapepo. Sasa Mungu anawatia vigumegume wasiosikia la mtu. Kanisa lote limekufa, oh, kanisa letu halijafa. Ngumi zinaruka, watu wanashangaa, kanisa la kilokole limekuwaje leo? Shida kubwa ni kuto kulea vipawa hivi. Kuto kulea vipawa hivi. Tuvilee hivi vipawa. Mwambie Roho wa Mungu akufundishe. Mwambie Roho wa Mungu nifundishe kuvilea vipawa hivi. Viko vipawa katika mwili wa Kristo. Ukishindwa kuvilea, omba msaada. Lakini ukifuta mitume, ukifuta manabii, ukifuta kalama za kinabii, ukifuta kalama za kufasiri lugha, ukazifuta kwamba kanisani kwako zinaleta vurugu, umemfuta Roho Mtakatifu moja kwa moja. Matokeo yake mtanyukana sana. Kwa nini? Mmemdharau Roho Mtakatifu. Alipowaonya katika ibada zenu mlisema ni mapepo. Matokeo yake mnashikana mashati, mnapelekana mahakamani, mnafanyia vitu vya ovyo sana. Waamuzi wenu wamekuwa ni watu wa mataifa, watu wa ovyo sana. Kila mtu amewadharau. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mmekataa vipawa vya kinabii, karama za kinabii. Kama mtu yeyote atakataa karama ya kinabii au huduma ya kinabii, huyo mtu, karama ni nyingine na huduma ni nyingine za kinabii, huyo mtu amemkataa Roho Mtakatifu, asiongee naye. Amekataa, asiongee naye. Mambo haya lazima tupige kelele. Na wewe unayenisikia unasema anahubiri kweli. Share. Tumia watu unaowajua wewe, wana simu kubwa, wana simu kubwa, wana simu kubwa, wana simu kubwa, waangalie. Kwa sababu haya mambo tunapoendelea nayo ni matatizo. Laana ya kanisa ni kumkataa Roho Mtakatifu. Sasa matokeo yake ni kufumuana tu ngumi. Kanisa lote limekufa, kanisa halijafa. EAGT imekufa, haijafa. Sasa imepasuka, sijui kuna EAGT, sijui na EE ni vitu gani? Yaani ni shida. Ni mipasuko tu, watu hawaelewani. Kwa sababu gani? Laana ya kukataa huduma za kinabii, kalama za kinabii ndio inayotafuna kanisa la Kipentekoste leo. Unaosema mmeokoka. Mimi mwenyewe ni Mpentekoste, nakana na ninachukia sana mtu anayesema hakuna kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni uzungu. Kunena kwa lugha unasema na Mungu, na tunaona nguvu ya ajabu iliwashukia watu wa Pentekoste. Hadi leo inaendelea kushuka kwa watu. Inaendelea kuwashukia watu. Yesu mwenyewe aliteka mateka, mstari wa 11 hapa wa Efeso 4:11. Akawapa watu vipawa, wewe ukapewa uchungaji na mwingine alipewa unabii. Tuheshimu sana sana sana. Tupige kelele kwamba kweli kabisa manabii wa uongo ni wachache. Ni wengi, wa kweli ni wachache. Usifute. Nielewe sana nayo nakuambia. Nielewe sana. Wewe huna tofauti na mtu anayesema siwezi kufuga kuku maana kuku atakunya. Siwezi kufuga kuku. Sasa mimi nitawezaje kufanya usafi akinya? Lakini nyama ya kuku unataka. Unataka kuongea na Mungu, unakataa manabii. Nikwambie ukweli, hawa manabii tunapaswa kuwalea. Na ndio leo kila anayeinuka nabii wa uongo, kila anayeinuka nabii wa uongo. Wako wapi wa kweli? Ni kwa sababu wanauawa mapema sana. Sasa yule ambaye ni kigumegume hataki kusikia, ndo mimi ni nabii, mimi ni nabii, mwisho wa siku ashaharibikiwa, anapanda tu mimi ni nabii, mwisho wanaenda kujiunga na vyama vya ovyo, wanafanya mambo ya ovyo. Leo tunavyosoma sasa, tunavyoangalia, wengi ni kama misukule, wengi ni Freemason. Kwa nini? Tunashindwa kuvilea vipawa hivi. Na ni gharama kuvilea, ni kweli, kwa sababu kitakuonya hata wewe hicho kipawa na uaskofu wako na utume wako na uchungaji wako utaonywa. Na ndio hapo sasa utakapoonywa unataka kukiua.
Tusiue vipawa vya Mungu, tutalaaniwa. Kama kuna laana mbaya leo ni kuua vipawa vya Mungu. Tukubali gharama ya kuwalea, tuwafundishe. Mimi nimewalea. Ilitokea wakawa wananena kwa lugha kwenye ibada sasa ya vijana Jumamosi. Huyu ananena na tafsiri, huyu ananena na tafsiri. Mimi ni Mungu wa majeshi nimesema. Huyu naye mimi ni Mungu wa majeshi nimesema. Yule naye mimi ni Mungu wa majeshi. Saa mmoja yeye yule Mungu wa majeshi akawa mkubwa zaidi. Akaenda hadi madhabahuni. Akasema mimi Mungu wa majeshi ninasema hapa kati yetu kuna wazinzi. Kuna wazinzi. Sasa wewe mzinzi pita mbele utubu. Watu wametulia. Pita mbele utubu mzinzi. Watu wametulia. Sasa watu wanajiuliza mzinzi, bwana mzinzi ni nani humu ndani? Si apite mbele. Mwisho wa siku anasema mimi Mungu ni wa hekima. Kwa hiyo mimi Mungu nimemsamehe huyo mzinzi hata kama hajatubu. Kwa hiyo nawaonya sana, msirudie, msirudie. Tena huyo mzinzi huyo huyo asirudie, akashuka madhabahuni. Akarudi tena yule nabii madhabahuni. Mimi Bwana wa majeshi nimesahau neno moja. Bwana wa majeshi unasahau. Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi umesahau. Nyie maana hamsikii sana nyie. Mimi nitawaacheni mimi Bwana wa majeshi. Nikapanda kule madhabahuni nikamfukuza. Nikamfukuza. Lakini nilimfukuzaje? Niliona huu sio unabii wa Mungu kwa mujibu wa maandiko. Na nikamsaidia baadaye. Nikamwambia wewe ulikuwa unatamani unaposikia wenzako wananena alafu kinakuja Kiswahili wanatoa ujumbe, na wewe ulitamani, moyo wako ukitamani lazima uangamie. Ulitamani na wewe utoe tafsiri. Ndio matokeo unayaona ni haya. Kwa hiyo nikaanza kumrudisha na mjenga kwamba wewe kalama hii huna kwa sababu hizi na hizi na hizi. Lakini hatuwezi tukafuta kabisa kwamba hakuna karama za kinabii au hakuna huduma za kinabii. Ni hatari sana kanisa. Naonya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naonya. Mtu akisha zihaki kunena kwa lugha, toa kasoro. Unanena kwa lugha hali ya kuwa una shida. Shida yako wewe una hili, tunasema ndio, unaonya. Lakini ukifuta hakuna kunena kwa lugha, hata watakatifu hawaneni, ni tatizo kubwa sana. Mungu awape neema watumishi wa Mungu. Tulee hivi vipawa. Kanisa lolote likikataa manabii ni dangulo. Likikataa mitume ni dangulo. Mitume wa uongo na wanaharibu sana kanisa kwa chuki ya kimungu. Naumia sana wanayoyatenda. Naonya sana kila siku. Nafundisha sana watoto wangu sana. Nawaonya sana habari za mitume wa uongo. Lakini sifuti kwamba hakuna mitume. Sifuti. Biblia inasema aliweka katika kanisa wa kwanza mitume. Lakini tunakubaliana hao mitume ambao ndo aliweka katika kanisa na ndo wa kwanza, wako ambao ni wanawake. Wana huduma za kitume, hao nao unawaweka fungu gani? Au nikusomee kitabu hichi cha Warumi sura ya 16. Angalia mstari wa 7, utamkuta mitume wanatajwa hapo wanawake, na Warumi ni agano jipya mbele kabisa huko. Salimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Hawa ni wanawake, Yunia na Androniko ni miongoni mwa mitume maarufu na waliokoka kabla ya Paulo. Paulo anawasifu hawa ni mitume. Leo wewe unasema mitume ni wale wale 12 wa Yesu. Mitume 12 wa Yesu, baada ya mitume hao anakuja Paulo. Hakuwa mtume wa Yesu. Unamuona Paulo anakuja baada ya Yesu kupaa. Na sio tu Paulo, akina Androniko hao, akina Yunia, wanawake mitume hawa mitume. Leo wewe unasema mitume ni wale 12, hujui neno. Acha kupotosha jamii. Nachukizwa na manabii, nachukizwa na mitume wahuni.
Wanaopotosha neno, na ni wengi sana. Hata katika Agano la Kale walikuweko, walikuwa ni wengi sana. Lakini hatuachi kuonye kanisa kwamba mitume, ukifuta kabisa hata mtume wa kweli yeyote hayupo leo, nabii yeyote wa kweli hayupo leo. Nataka nikuhakikishie, tunakuwa tumemkataa Mungu. Tunakuwa tumemkataa Mungu. Tunakuwa tumemkataa Mungu. Sijui kama unanielewa. Nenda mstari wa 17 na wa 18 hapo chini. Warumi 16, 17, 18. Ndugu zangu na wasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Mafundisho tuliyojifunza ni haya. Haya ndio mafundisho tuliyojifunza. Tujiepushe na watu ambao watayapotosha haya. Kujiepusha nao, unamsikiliza wa nini? Mtu ambaye anasema leo hakuna manabii wala mitume, mtu ambaye leo ana clash kunena kwa lugha, unamsikiliza wa nini? Biblia inasema tujiepushe nao. Paulo anasema alaaniwe atakayewafundisha injili nyingine kinyume na hii. Na kutia moyo wewe unayesema ni Pentecost, simama na kunena kwa lugha ikiwa umethibitisha ni Roho wa Mungu. Nena sana. Makumi Paulo anasema alikuwa anaweza kunena maneno mengi kuliko, akasema ataimba kwa roho, ataimba kwa akili pia. Mstari wa 15 wa Korinto wa kwanza 14:15. Nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho pia. Nitaomba kwa akili, nitaomba kwa roho pia. Unanena, unanena, unarudi kwenye Kiswahili. Unanena, unanena, unarudi kwenye Kiswahili. Kunena kwa lugha ni kama mito ya maji inayobubujika kutoka ndani yako. Ni maneno ambayo yanapanda, na hata ukiyazuia unakuwa unatenda dhambi, kwa sababu ya achi ya nene. Na kama ni mapepo, ziko kalama zitakusaidia kwamba haya sio Mungu. Lakini hatuwezi kufuta kabisa. Mimi nimewalea. Kuna siku nimekwenda Tanga, sehemu inaitwa Mngaza. Tukafanya mkesha, tulikuwa tumepeleka semina. Tukafanya mkesha pale. Tulipofanya ule mkesha, akatokea mama mmoja anamdharau mume wake, mpaka mume wake anamfulisha nguo, yani anamdharau. Lakini anajiita nabii. Nafikiri ndio haya yanayokuletea kichefuchefu, si ndio? Anajiita nani? Nabii. Huo mkesha akaanza kunena. Sasa mimi nimekwambia nasikia. Alichokuwa anasema, alikuwa anatukana matusi, ni pepo linatukana matusi mazito ya nguoni. Watu wamekaa kwa unyenyekevu, wanasubiri Mungu amalize kusema. Nikamwambia hamna Mungu humu. Haya mapepo. Tukamweka chini kwenye mkeka. Tumeanza kulitia jina la Bwana, mapepo yakaanza kumgaragaza, anavua nguo, anataka kukatika uchi, anataka kukatika viuno. Akapagawa, lakini tulimfungua na tukamrudisha, tukamuonya, tukamjenga kwamba vipawa hivi haviko kwa mtu mwenye tabia kama hii. Ukishaona una tabia ya namna hii, ukishaona wewe unatamaza mwili, ukishaona wewe tayari ni muongo, ukishaona tayari wewe una elementi za namna ya uovu, usijishirikishe na utumishi wa Mungu. Tukaanza kumfundisha, tukamuonya. Lakini hatufuti kwamba kila anayenena kwa lugha ni mapepo. Hapana, hapana, hapana. Kuna watu kabisa kabisa wananena na ni Roho wa Mungu wananena. Ni watakatifu, wapo wengi sana, mimi ninao. Nataka kuja waone hapo kanisani. Manabii. Tusifute kwamba hakuna manabii, lakini wahuni wengi. Mimi nimekuwa na wahuni 2017. Wale wahuni, yani ananena mmoja ananena pelele shokolove shekeleve, mwingine anatoa utafsiri. Ah, mimi ni Mungu, nataka 10,000. Nataka 10,000. Wanatoa. Mungu anasema mtumishi wake hana kitanda na godoro, wananunua godoro na kitanda. Mungu amesema. Shabelelele. Mungu Amesema tuma 200,000. Mimi hao tunaokuambia si kwamba ninabuni. Wapo. Wamefanya hayo na ninao wapo. Kuna wahuni wako hapa Michungwani Tanga. Tumefukuza hapa, tumewafukuza. Nabii huyu anasema yeye ni nabii lakini hana ndoa. Kwa hiyo Mungu amemwambia tubariki ndoa haraka sana. Haya, wakaenda wakabariki ile ndoa. Baada ya miezi 2 nabii tena anakuja anasema, mimi Mungu nasema haitaki huyo mwanaume, achana naye. Mimi ndo nilifunga hii ndoa, kwa hiyo mimi Mungu naivunja. Kweli. Alafu huyo nabii sasa anatoka kwa mume wake, anaanza kukaa peke yake, kwamba Mungu amemuondoa kwa mume, mume ana majaribu. Lakini je, majaribu yanakutoa kwenye ndoa au ndo yanakunoa ili utumike vizuri? Haya, amekaa peke yake, sijui tamaa zikaanza kumuwaka, mwisho akasema mimi Mungu natakiwa niwe nalala na kijana yule. Yaani mwanamke alale na kijana ambaye hajaoa. Wanalala kitanda kimoja, kwamba wanalala wanafanya unabii. Wanalala wanafanya unabii. Wakawa wanalala wanafanya unabii. Sio mara moja, sio mara mbili. Hasa ile jambo likawa ni ukakasi mzito kwa kanisa. Watu hawaamini. Tukawaita tukawaonya. Bado hawataki, wanataka waendelee kulala pamoja. Kwa umeacha mume kule, umesema ni majaribu, ni shetani, ni mtesi. Sasa kwa unakuja kulala na huyu kijana. Ni Mungu mwenyewe ameamua nilale naye. Mnalala, huyu amefungwa ni Paulo. Kwa hiyo hatakiwi kuoa yeye, huku chini hapana kazi. Kwa hiyo Mungu amemfunga ili alale na mimi, hamna shida. Kweli. Hata kama angekuwa amefungwa ni kosa. Na huyu kijana ni msomi, japo kwa hana elimu kubwa, lakini ana degree ya mazingira ya hapa Mlimani, Dar es Salaam, hapa chuo cha Dar es Salaam. Ana degree ya mazingira, lakini mpoyoyo. Hana akili fulani ya kimungu. Ametekwa na ninamwombea sana. Sana. Najua siku moja atafunguka tu, lazima. Najua lazima atatoka kwenye huo mtego. Basi analala na huyo mwanamke, wanafanya unabii humo. Mume wake akitaka akimfuata na wewe una mapepo, ni tabu tu. Tumesuluhisha, mwisho tukawafukuza. Tukawaambia kuanzia leo nyie sio manabii. Wameenda wametengeneza kijumba chao, wanaabudia humo. Alo. Lakini je, nakuuliza tu, inawezekana unasema wewe hujawahi kuona vurugu ya manabii. Sijawahi kuona vurugu ya manabii. Mimi nimekaa na hao manabii nao kwambia wanapiga watu viboko, wanandoa wanapigwa fimbo. Wanapigwa fimbo. Watu wanapigwa fimbo, yani ndio umekosea unapigwa fimbo. Ndio Mungu anaonya hapo. Nabii anamuonya. Lakini hao wote tumewaona, tumeonya. Wakufukuzwa tumewafukuza, wameenda kutengeneza madangulo yao, wanaendelea na upumbavu wao, huku wanalala pamoja huko nje, lakini kanisani tumewatoa. Lakini je, tufute kabisa hakuna manabii? Pamoja na ukakasi wote huo ambao shetani anauleta ili tukinahiwe tuone hakuna manabii, bado tunazidi kusema manabii wa kweli wapo. Wapo. Mitume wa kweli wapo. Pamoja na wahuni hao wanaouza mafuta, hata wangekuwa wengi kiasi gani, bado mitume wa kweli wapo. Inawezekana nasema huyu anahubiri hubiri nini, ajui manabii. Mimi nawajua lo. Mimi nimeshawahi kuandikiwa ujumbe wa nabii ananiandikia. Mimi Mungu sitaki ufunge tena maana utakonda. Unaona unavyokonda. Kwa hiyo mimi Mungu nasema usifunge tena. Unabii huo nikachana. Nikatupa, ikaendelea na mifungo. Ulikuwa mnene wewe, sasa unaona unavyokonda. Unabii huo. Lakini bado sifuti kwamba hakuna manabii wa kweli. Nimewahi kupewa unabii wa kweli. Kwa hiyo mimi nionye kwamba manabii, mitume wapo. Na wewe ambao kujua, jua hilo, usidanganywe. Na kanisa lolote utakalokaa una vipawa vya namna hii wanavifunga.
Toka, tafuta msaada. Njoo tuvilee hivyo vipawa, havitatuchanganya kwa sababu Bwana yuko. Mimi nimelea wahuni, lakini bado niliwaonya. Wakuondoka waliondoka, wakupona hadi leo tunapata matunda ya kinabii waliopona. Nimalizie hapa. Kishasikia tu nimemwona Yesu kichefuchefu. Ah, haya mambo hayapo leo. Nawaambieni hivi, hawa watu wanaosema nimeona, nimeona, ambao wewe unafuta, ni kweli watu wana macho. Acha kufuta macho, sema kuna watu wana macho ya kipepo, lakini kuna watu wana macho ya kimungu.